Hali ya kikosi iko vizuri. Tunajua kama itakuwa mechi ngumu na tumejiandaa kukabiliana na mpinzani mwenyewe amekuwa vizuri kwenye ligi. Tunajua wana washambuliaji wazuri, wanaona goli, kwa hiyo wana wachezaji wa experience, lakini kwenye malengo ya klabu tunapaswa kucheza mchezo mzuri juu tupate pointi tatu, na tuna imani kama tukiona maandalizi yenye tumekuwa nayo, tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri.
Sawa, wakati mnatoka sare ya bao 1-1 na Polisi Tanzania katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, wewe ulikuwa ndo mwalimu. Pengine kesho tuna tofauti wa aina gani kutoka kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia nyinyi kama Young Africans mnayafuatilia matokeo ya timu nyingine hasa wale ambao mnafukuzana nao kwenye ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu?
Mabadiliko ni makubwa, mabadiliko ni makubwa juu ukiangalia kama wachezaji wenye walikuwa kwenye ile mechi tumegawa na Polisi Tanzania, leo kuna wachezaji wenye wanaweza wakakuwa kwenye kikosi cha kesho. Kuna nikizani Bakari na Yasin Mustafa, wachezaji wawili unasikia kama idadi kama 80 ni ngapi kwenye Kiswahili? 80. 80. Unasikia kama 80, 80% ya kikosi imebadilika. Sasa hayo na mabadiliko makubwa sana. Kwa kitu kingine, hivi tungali sana sana kwenye mwanzo wa ligi. Ligi ingaliki ndefu sana. Ligi ingaliki ndefu, tungali tunabakiza mechi 18. Mechi 18 hakuna kitu cha kufanya, si kuangalia matokeo ya mwenzako wala kuangalia nini juu, ni kutafuta pointi tatu kwako. Hizo unaweza kuangalia kama mechi 8, 9, 10 za mwisho, lakini hivi tungali mbali ya ligi na kungali vitu vingi vyenye vitabadilika. Sasa hivi sio kuangalia matokeo ya mwenzako, ni kuangalia matokeo ya kwako tu.
Lakini kama mpinzani wenu mnamfuatilia?
Tunamfuatilia kama jinsi tunafuatilia timu 15 zenye ziko kwenye ligi, zote zenye kila mechi yenye inachezeka hapa kwenye ligi tunapaswa kuitathmini juu tutacheza na kila timu. Sasa kwa hiyo tunafuatilia timu 15 kwenye ligi.
Coach, labda hali na morali ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wenu dhidi ya Polisi Tanzania?
Hali iko nzuri, morali iko nzuri, wachezaji wanajua kama hii ni timu kubwa, wanajua kama ni washabiki wamekuwa kwenye muda mrefu nyuma yao kutafuta hizo pointi tatu, waishaona mapokezi tumepata hapa Arusha, wanajua utarajio wa management, wanajua utarajio wa mashabiki. Sasa hali na morali ziko juu kabisa.
Lakini pia Mukoko Tonombe alihusishwa na mvutano hapa na pale wa kuondoka Yanga, sasa amerejea, na kikubwa ambacho anapaswa kukifanya ni kuitafuta nafasi yake kama sio kuirejesha.
Yeah, na hususan jana akicheza kama center back.
Ucheza kama center back. Inaweza ikawa ni mlango mwingine anaonyeshwa sasa inawezekana kufanya hivi. Sehemu hizi mbili bado zote zina changamoto. Yeye kwenda kupigania namba bila shaka. Eneo la katikati ndio usiseme.
Yeah, gumu zaidi.
Sawa, tutakuja kuzungumza kuhusiana na hilo. Kwanza nikukumbushe tunapewa leo nafasi yake katika kikosi cha Yanga. Tazama hiyo jana. Kutoka nafasi ya kuwa kiungo sasa anakwenda kuwa beki wa kati. Pengine ni majaribio ambayo kocha anayafanya. Unazungumziaje nafasi yake katika kikosi hiki?
Nafasi yake ni ngumu. Nafikiri kama wachezaji wote wanakuwa fit na wanakuwa available, hata hiyo nafasi ya center back simuoni akiwa anapata nafasi ya kucheza kulingana na wachezaji ambao wanapata nafasi ya kucheza na viwango ambavyo wanavionyesha. Pairing ya mtu kama Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto inaonekana inafanya vizuri sana. Though mmoja wapo akikosekana, mwalimu anaonekana ana opt zaidi kumshusha Bangala kwenye eneo hilo, na saizi ameongezeka Baka. Na ukimwangalia Baka jana alikuwa na mchezo mzuri sana. Inawezekana sio game ambayo unasema kwamba hii nitahitaji kuona uwezo halisi wa Baka, unahitaji kumuona akiwa anapata mechi ambayo itampa ushindani zaidi. Jana Yanga alikuwa anacheza na timu ambayo ipo daraja la pili, kwa hiyo unasema kuna ushindani fulani hivyo alikuwa anaukosa. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo dhidi ya timu ya daraja la pili Mbuni, ukiangalia kitu ambacho alikuwa anakifanya Mukoko pamoja na Baka, ulikuwa unaona Baka alikuwa ana offer kitu kizuri zaidi ya Mukoko, na mipira mingi hata ya kuanzisha ulikuwa unaiona Johora alikuwa anampelekea zaidi Baka kutokana na kwamba ana uwezo mzuri wa kuanzisha mashambulizi na yupo comfortable kabisa na mpira, na inawezekana ikawa ni ball playing defenders mzuri tu kwa jinsi ambavyo jana alikuwa anacheza. Kuna muda alikuwa hata akija akifanyiwa marking alikuwa na uwezo mzuri tu wa kuishinda hiyo marking.
Anapiga chenga vizuri, na nafikiri labda kama kitu ambacho anatakiwa aboreshe kiasi fulani ni kuacha kucheza na jukwaa. Jana ilikuwa ni dhidi ya Mbuni, lakini kama anafanya vile kwenye mechi ambayo itampa ushindani zaidi, inawezekana akafanya blunders ambayo kapelekea hata goli. Jana kuna baadhi ya mipira ambayo alikuwa anaipiga kuelekea mbele na ilikuwa haifiki na ilikuwa ni maeneo hatari. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Bacca nafikiri anatakiwa akiboreshe zaidi. Lakini ukija kwenye swali lako la msingi la kwamba Mukoko inawezekana hii nafasi labda angalau akapata nafasi ya kucheza kwenye eneo la center back, kwangu mimi pia sioni kama ni eneo ambalo anaweza akapata afueni labda ya kupata nafasi kwenye hilo eneo.
George Ambangile, miezi 5 mpaka 6 nyuma ukikitaja kikosi cha Yanga unaweza ukarushiwa mawe asipoonekana Mukoko Tonombe akiwa uwanjani.
Teacher
Lakini baada ya ujio wa Ustadh Ali Aucho pamoja na Yannick Bangala ni kama imesahaulika hivi, kiachilia mbali kiwango chake. Nataka tuzungumze kiwango. Alitudanganya na kiwango chake ambacho pengine hakifikii kile ambacho yuko nacho Aucho pamoja na Bangala, ama kimepungua toka alipoingia katika ligi kuu ya Tanzania. Kuna mawili hapa. Level ni tofauti ama anaweza kuwa katika level moja isipokuwa kiwango kimepungua.
Nafikiri inawezekana hakuna hata jibu moja hapo. Jibu sahihi linaweza likawa Bangala na Aucho ni viungo tofauti kwa sifa, kwa profile tofauti na Mukoko. Mukoko kwangu mimi sio a number 6, nishawahi kumkataa siku nyingi tu. Mukoko sio ile unasema bwana huyu ndio a holding midfielder wangu, kwa sababu kama unakuwa holding midfielder maana yake huo unaweza kufanya kile anachokifanya Bangala, kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Mukoko sio comfortable sana na mpira mguuni, na pia sio playmaker ambaye katika wale tu wale wawili wanaokaa pale kama anavyofanya Aucho katika passing game ya Aucho iko next level kuliko Mukoko. Kwa hiyo issue ni kwamba sifa zake haziendani na wale wawili. Yeye ana quality nyingine ambayo Bangala na Aucho hawana.
Kwa hiyo sio uwezo wala sio quality.
Yes.
Ni utofauti wa sifa.
Ila ni sifa.
Utofauti wa sifa. Au yule Mukoko ana sifa ambazo Aucho na Bangala wataziota tu. Hawana.
100%.
Kwa sifa alizokuwa nazo ambazo zimebaki sasa kwa Mukoko ambazo huwezi ukazichukua, hafai katika kikosi cha Yanga kwa sasa katika eneo lile.
No, anafaa, lakini kwa kitu anachokihitaji Nabi na jinsi Yanga wanavyocheza sasa hivi itakuwa ni ngumu sana kuondoa, kwa sababu moja, Aucho na Bangala tayari wameshatengeza partnership. Kwa watu wawili wakishatengeza partnership, muda mwingine kuwatoa hivi inatakiwa mmoja yani awe ameteremka kweli kweli kiwango ndio utamtoa, lakini kama wanaendelea kuperform vizuri inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwatoa, yani bana sasa we ingia huyu. Nafikiri kati ya na hapo labda tueleze tu hiyo sifa, kati ya sifa ambayo kuu anayo Mukoko na sio tu kwenye kikosi cha Yanga,